Tumsifu Yesu Kristo. Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Nimefurahi kwa sababu ya siku ya leo. Jambo la kwanza, namshukuru Mungu kwa sababu ya kutupatia nafasi hii ya watoto wetu kuimarishwa kwa kumpokea Roho Mtakatifu. Na kwa sababu hiyo, hawa watoto mara nyingi wanapofanya mafundisho, nikiwaambia njoni na Biblia katika mafundisho, au katekista mwenzangu akiwaambia njoni na Biblia, wengi wao husema hatuna. Kwa sababu hiyo tukaonelea kwamba watoto hawa, ili isiwe mwisho wa kusoma neno la Mungu, isiwe mwisho wa kuhusiana na Mungu wao na huyo Roho waliyempokea, ni vema kila mtoto awe na Biblia. Kwa hiyo kwa siku ya leo watoto wote watapatiwa hizi Biblia ambazo ziko hapa. Ni kwamba sio kupata kipaimara ni mwisho wa kanisa au mwisho wa kusali au mwisho wa kusoma neno la Mungu, bali ni tunaanza moto mpya zaidi kuliko ule wa awali, kusoma sana neno la Mungu na kusali sana na kuja kanisani mara kwa mara, kujiunga kwenye vyama mbalimbali vya kitume. Tunasikilizana vijana? Ndio. Sitafurahi kama nitaona mmojawapo amepotea, haonekani tena kwa sababu zisizo na msingi. Labda utapewa shule mikoa ya nje, sawa, sitakuona, lakini ukifunga ukirudi tu likizo lazima utaonekana hapa. Kwa hiyo ninaomba sana, na ndio maana sasa wanao wasimamizi. Wasimamizi katika semina tuliongea mambo mbalimbali. Hawa watoto isiwe sasa kwa hapa walipofikia waanze kurudi nyuma, bali wasonge mbele kwa kasi kubwa. Tumsifu Yesu Kristo. Ninawashukuru wazazi wote wa watoto hawa kwa sababu wao waliniwezesha mimi kutimiza azma yangu ya kwamba kila mtoto awe na Biblia. Ninaomba tuwapongeze wazazi hawa. Na kwa furaha kubwa ninaomba kumwalika Baba Paroko ili yeye aseme kitakachoendelea, kama ni baraka, kama ni nini, basi atakaribisha Baba Dekano. Karibu baba.
Basi mpendo wa Mungu, naomba sasa kwa yale yaliyosema mwalimu Assumpta akiwa na mwenzake Msisi kwamba hawa watakabidhiwa Biblia, neno la Mungu, jinsi walivyoileta mbele, basi wakaendelee kuileta katika altari ya Bwana vivyo hivyo, na watakapopewa amana hii, basi watakabidhiwa pia na cheti chao cha kuweza kuishi kile walichokisadiki na kukiri. Basi kwa heshima naomba Baba Dekano Oscar ili ukajongee mbele na kuweza kubariki neno hili la Mungu, na vyeti pia vitakuwa viko karibu, na utapata nafasi ya kuweza kuwatuma hawa wana wetu wakawe Balozi wetu katika kuinjilisha na kutakatifuza malimwengu. Kumbe basi tuweze kutayarisha maji ya baraka, alafu baadaye watakuelekeza jinsi utakavyofika hapa mbele kuweza kupokea Biblia, neno la Mungu.
Tuombe. Mungu Mwenyezi, neno lako ni neno la kutuangaza, neno lako ni neno la baraka, na wewe ni chanzo cha baraka zote kwa sisi sote katika dunia hii. Tunakuhitaji uendelee kutubariki na baraka tunayoomba sasa hivi juu ya vitabu vya maandiko matakatifu, vifundishe katika kila mmoja wetu kila wakati tunapolisoma neno lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Basi kwaya itatuimbia wimbo wa shukrani wa upande wa kwenu. Baada ya kutoa Biblia hizi takatifu, basi watoto watapewa nafasi ya kuweza kuimba wimbo wao wa shukrani kabla ya kupewa vyeti. Basi sasa tujipange, watoto wakapate nafasi hii.